Bismillahirrahmanirrahim. Tuko katika aya ya 59 katika surati Yasin. Mungu asema, wamtazu lyauma ayyuhal mujrimun, najitengeni hivi leo enyi mlio waovu. Wakati huo wa Kiyama watakapoona wale watu wabaya wanapokuwa wanastareheshwa wenzi wao, na wanataka wajichanganye changanye, wanataka waibeibe nao, kana kwamba mfano vile kama vile wanafunzi wanapowekwa mstarini, sawa, halafu kuna ambao wamekosa na ambao hawajakosa. Hawa wanakaguliwa usafi, wakaonekana hawa ni wachafu, hawajachana, hawajafua, hawajapiga pasi, na wengine wako smart, sawa. Kwa hiyo wakaambiwa hawa walio wasafi hawa, sawa, wataokoka, hawataadhibiwa. Hawa ambao kwamba ni wachafu watakuadhibiwa. Mathalan, ala sabili almithal, sawa, Ala sabil almithal, kwa mfano yani. Sasa mwalimu atakuwachapa wale ambao kwamba ni wachafu, hawajachana, hawajafua, hawajapiga pasi, hawajakata makucha. Kwa hiyo akawa muovu mmoja, mchafu mmoja, anaona wale wenzake ambao ni wasafi ambao hawatapigwa, basi naye akaona achukue fursa ya kujichomeka, anataka kuingia bure, sawa Sasa mwalimu asema ondokeni, pambanukeni, wachafu mkae pembeni na wale wasafi wakae sehemu yao, ili hawa wachafu wajulikane, tupate kuwaadhibu vizuri. Ndio maana yake wamtazu lyauma ayuha almujrimun, jitengeni hivi leo ayuha almujrimun, enyi waovu. Alama ahadi ilaikum, Mungu anaambia alama ahadi ilaikum ya bani Adam, hivi sikutoa ahadi kwenu nyinyi enyi wanadamu, alla taabudu shaitana, kwamba msimwabudu shaitani, innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye kwenu ni adui aliye wazi. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye kwenu ni adui aliye wazi. Si nishawaambia hii jamani, msimfuate sheitani huyo, kwa sababu sheitani adui, nyinyi mkamfuata. Leo mnataka mchanganyikane na watu wema? Hapana, ondokeni, toka. Wa anibuduni hadha siratu mustaqim, na kwamba mniabudu mimi. Kufanya hivyo hivyo, au hii ndiyo njia iliyonyoka. Wa anibuduni, na nikawaambieni kabisa, wa anibuduni, jamani, niabuduni mimi Mwenyezi Mungu mmoja, mwenye nguvu, mwenye uwezo, ambaye kwamba niwafanya kila jambo. Nimewaumbia mbingu saba na ardhi saba, nikaleta mvua, kaleta maji mwayatumia, mimea, vyakula mnakula, kila kitu. Niabudu mimi peke yangu jamaa, msimfuate ushetani. Kwa sababu gani? Walaqad adalla minkum jibilan kathira afalam takunu taqilun, hakika ameshapoteza watu wengi Ameshapoteza jibilan kathira, kundi kubwa. Shetani kapoteza watu wengi sana. Afalam takunu taqilun, hivi mlikuwa nyinyi hamfahamu hilo jamani? Huko duniani hamkufahamu, na ni kweli. Hebu leo tufanye population, sawa, tufanye mahesabu tuone watu wanaofanya ibada na wasiofanya ibada katika mji mmoja, mji wenye watu 3,000 wanaswali watu 20. Kwa hiyo walakad adalla minkum jibilan kathira, hakika amepoteza katika nyinyi jibilan kathira, kulipoteza kundi kubwa, kundi jingi. Afalam takunu taqilun, hamkufahamu nyinyi mlipokuwa duniani? Ondokeni hapa, msichanganyikane na watu wangu.
Wataambiwa hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun, hii ndio jahannam bwana ambayo nyinyi mlikuwa mkiahidiwa, kuna moto jahannam, jahannam. Basi hii ndio na italetwa pale, watu wataiona. Halafu wanaambiwa islauha alyauma bima kuntum takfurun, ingieni hivi leo kwa vile mlivyokuwa mkikanusha. Mimi lakini mwenyewe wanataka atoe udhuru pale. Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa na vidonda vya tumbo ndio maana sikufunga. Mungu, mimi nilikuwa maradhi hayaishi bana. Mimi nilikuwa kwa kweli nilikuwa na wewe siku hii, lakini mali yangu ilikuwa na watoto wengi, nasomesha sana. Si unajua Mungu mimi unipa watoto wengi. Anataka alete sanaa. Mungu asema alyauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mungu anasema hivi leo nakhtimu ala afwahihim, tutafunga midomo yao, tatiwa zipu pwa. Mtu akitaka hapo wapi bwana, mdomo hawezi kusema. Watukallimuna aydihim, itatusemesha mikono yao. Halafu watashhadu arjuluhum, itatoa ushahidi miguu yao, bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wakiyachuma. Mkono utasema mimi nimeshika, macho sasa mimi nimeona, nimemulikia mimi akaenda. Sikio anasema mimi nimesikia, alikuwa akizungumza kinong'ona. Sawa. Pua anasema mimi nimenusa hiyo harufu ya hicho kitu, hiyo ishu. Sawa. Mkono anasema mimi nimekamata bwana, mimi ndio niliyeshika. Sijui nini, kama umeiba sasa hicho kitu, sawa. Mkono anasema mimi nimesaidia, kama ni hiyo ni nini, zinaa hiyo. Mkono anasema nimeshika mimi, nimeshika. Sawa Basi tupo hapo bondeni, nasema ana alaha, mimi ndio mwenyewe bwana. Mimi Mungu sipate tabu, ana alaha, mimi ndio mwenye jambo lenyewe hilo. Kwa hiyo mtu amebakia ameduaa mtu, ngozi itatoa ushahidi. Sawa, ngozi itatoa ushahidi. Wasikia bwana? Halafu mwanadamu anageuka kuiambia ngozi yake, Kwa nini jamani nyinyi mnatoa ushahidi? Lima tashhadu alaina, kwa nini mnatoa ushahidi juu yetu wakati wewe jicho mimi nikichomwa wewe huponi, sikio unanichongea, lakini mimi nikiambiwa nenda motoni wewe sikio huponi, maana wewe ni sehemu yangu. Ngozi inakuwaje useme sasa? Ngozi inajibu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay, ametutamkisha sisi Mwenyezi Mungu ambaye amekitamkisha kila kitu. Kwa sisi sio uwezo wetu, tumejishtukia, tunasema tumeshtukia, tunamwagika tu yani. Kwa hiyo mtu usiwe mjanja wewe mwanadamu, usiwe mjanja. Mungu ni mjanja kuliko wewe. Mungu ndiye aliyekuumba, ana uwezo wa kukufanyia vitimbi vikubwa kuliko wewe unavyofanyia.